Naitwa Baraka Melkizedek Ilala, natokea kituo cha huduma mtoto TZ 230 Kisongo. Kwa masomo nimejifunza leo, tumejifunza kuhusiana na swala zima la uchumi, namna gani kijana unaweza ukafanikiwa kimaisha, kwa sababu siku zote tunafahamu kwamba sio elimu tu inaweza ikamtoa kijana. Cha kwanza kipaji, cha pili kujituma, afu cha tatu tunaenda kwenye elimu. Cha kuwashauri vijana wenzangu, hata kama unasoma, hata kama una kitu cha ziada, pambana kwenye uchumi, fuga kuku, lima kidogo na vitu kama hivyo. Kwa maana tukiangalia kwenye swala la kilimo, unalima kidogo, unatumia gharama, lakini faida ni kubwa. Ukija kwenye swala la kufuga kuku, faida ni nyingi. Kwa ni rahisi sana vijana kujipatia kipato na kuendeleza maisha yake ya kila siku namna hiyo.
Katika somo hili nimejifunza somo la ujasiriamali kwa vijana, ambalo hilo somo kwanza, ujasiriamali kwa vijana ni namna ya kijana kuwa mbunifu, na namna ya kijana kuwa mbunifu ni njia mojawapo ya kumsaidia kijana kujipatia kipato chake mwenyewe katika maisha yake. Na ninachowashauri vijana wenzangu ni kwamba cha kwanza kabisa ni lazima kumcha Mungu, na ukiwa katika process za kumcha Mungu unatakiwa kabisa kuhakikisha kwamba unajitengea muda mwenyewe. Unatakiwa kuwa na personal timetable, ambayo personal timetable itakusaidia katika kuendeleza kipaji chako. Mfano tuseme kama ni mfanyabiashara au mfuga kuku au muuza mboga mboga, tuseme hawa watu wanauza uza mboga mboga. Ukiwa kama mtu kama huyo, unatakiwa kwanza ujitathmini mwenyewe kama mfanyabiashara kwamba unatakiwa ufanye nini na kwa wakati gani unatakiwa kufanya.
Naitwa Winnie Isaya Ernesti, natokea kituo cha mtoto TZ 104. Kitu nilichojifunza leo kuhusu ujasiriamali, nimejifunza kwamba tuwe tunajishughulisha katika biashara mbalimbali kama kufuga kuku na vilimo, tusikae bure. Ninachoshauri wanafunzi wenzangu wajitahidi, wasikae bure, wanajishughulisha na kazi mbalimbali ili wajikwamue kimaisha.
Asante.
Wewe unayesomeshwa na kaka yako, wewe unayesomeshwa na shirika alafu unaichezea, kuna siku utakaa chini ya mti na kutafakari ulikotoka na unakokwenda, ukatamani urudi nyuma uanze upya, imeshindikana, muda haikuruhusu tena. Kinachofuata ni kulia. Sitaki ulie, nataka ufurahie. Mungu asifiwe sana. Nataka ufanyeje? Maana yake nini? Hapa tulipokaa hapa kuna madaktari, kuna wabunge, kuna watatokea mawaziri, kuna walimu, kuna majaji, kuna askari wa ngazi zote tofauti tofauti. Mungu asifiwe sana. Kuna matajiri watatokea hapa, wakulima wazuri, wafanyabiashara wazuri watatoka hapa.